Hello guys, I'm Mary Gicheha here, I'm back guys. Mambo inaendelea ikiwa moto, mambo inaendelea ikichemuka, mambo inaendelea ikiwa mbaya zaidi. I don't know if it's true. Sijui kama ni ukweli, lakini ukisikia watu wawili, jambo imesemwa na watu wawili, watatu, wanne, ipo. Na kama halipo, laja. Nikasikia bibi ya Stano hapatikani. Na walikuwa kwa ile mission ya kutafuta Stano. Na yeye alikuwa kwa hiyo mission. Sasa najiuliza, hii timu ni kubwa. Guys, hii timu ni kubwa. Hii timu ya utekaji nyara ni kubwa. Iko na watu wengi. Kwa sababu wale watu ambao wote wameshikwa. Na still the kidnapping is going on. Hii timu ni kubwa. Hii timu ni kubwa. Na guys, wacheni nimwambie. Mimi nasemaga always, watu wawe waombaji. No matter the situation. No matter the situation I'm passing through. Kuomba ni by fire. Kuomba ni by force. Elsewhere, without prayer, we are not going anywhere. Kama mambo imewaka moto saidi yako, usikose sekunde za kumshukuru Mungu. Usiende mbele za Mungu na complaining. Enda mbele za Mungu na shukrani. Hata kama kumewaka moto. Na finally utapata ushindi. Stano alipotea. I think almost one week or more hajapatikana. Na kwa zile video ama zile messages zikapatikana ametolewa kidney. Not only that, Joshua, her security man, ameenda hajapatikana. Huyo ni bibi ya Stano. Hizo ni rumors, I'm not sure for that. And I know watu wakiongea kitu kuna kitu. Ameenda. Guys, tuko wapi? Tuko wapi guys? Hiyo ni team Stano. Enda hizi timu zingine. Mambo ya utekaji nyara inaendelea. Mambo maovu maovu, watu kuibiwa, wamepotea. Chisaka ndio huyo. Rafu ndiye huyo. Watu hawataki ukweli ujulikane. Watu hawataki mabaya yaanikwe. Wanataka mabaya yafe. So guys, I'm here to tell you like this. Go to Dagadaga. Dagadaga Show. Enda pale na usubscribe hiyo channel ya huyo jamaa kwa sababu it's more than DCI. It's more than OCS. Huyu hata anafaa akue OCS kwa sababu we need such a OCS to be like Dagadaga. Tunataka serikali yetu ikuwe na watu kama Dagadaga na kina Dollo. Kimbieni hapo muone ile mipango wamepangiwa. Kimbieni hapo muone. Huyu ni baba wa mtu, huyu ni mtoto wa mtu, huyu ni ndugu ya mtu. Wanapangiwa, wamelipiwa pesa wauawe. Wamepangiwa wauawe. Kwa sababu mtu ana expose mabaya. Hidden camera. Mulipo endeni mumfanyie hivi. Hatafanya biashara zangu zisimame. You know what? Mungu wetu anajua kubidua agenda. Hizo agenda mmepanga zimepangwa usiku. Mungu atapindua hizo agenda na zitamrundia nyinyi vijana wadogo. Nyinyi ambao hamtaki kuchoka. Nyinyi ambao mnataka kutumika kwa maovu ili upate pesa. Unataka kulisha familia yako na pesa za kidney za watu. Zile kidney ambazo Mungu wetu alitupa free for charging. Free bila kucharge anything. Wewe ndio unataka uangamize mtoto wa watu. Ulipwe pesa hizo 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 za utekaji nyara wa watu. Sitafuata sifuate mpaka familia zenu. Hiyo ni laana. Itafikia, itafikia, itafikia. Huwezi ukakosa kazi ati uone ile kazi rahisi ni ya kuuza kidney za watu. Ati ile kazi rahisi ni ya kuteka watu nyara na peleka mahali fulani na peana huyo mtu, mimi nalipwa pesa narudi nyumbani nikiwa tajiri. Mambo inaanikwa na itaendelea kuanikwa. Wale ambao wanafanya maovu yote, wale ambao wamefanya miaka yote maovu, siku yenyu ni hii ya kuanikwa.
Mmedhulumu watu wengi sana. Watu wengi wamepotea, watu wengi wamekufa, wengi hata hawajulikani waliko. Lakini siku yenyu ni hii, mwaka wenu ni hii, miezi yenyu ni hii. Hamtaenda mbali bila kuanikwa. Wewe huyu OCS, ule OCS, hapo ndipo tunajua ati ukipata shida utakimbia kwa huyu OCS, utasaidika, utakuwa salama. Yeye ndiye yeye anafanya hizo mambo baya baya. Yeye ndiye kiongozi wa hizi mambo zote. Ukikumbuka Mustubichi alisema, mtajua sisi ni akina nani, mtajua sisi ndiyo serikali. Kweli tumejua ndiyo serikali, tumejua ndiyo serikali, kwa sababu I don't think vile mtu unaweza enda kuripoti shida kwa huyu OCS. Unaweza enda kuripoti aje? Na ni yeye mpanga jama yote. Guys, kaide we are not safe. We are not safe. But with prayer we are safe. With prayer we are safe. With imani we are safe. Usiku wa leo nilikuwa na maombi guys. Nilikuwa naombea hizi familia. Hizi familia ambazo zinapitia mabaya. Hizi familia ambazo zinalia kila siku juu ya watoto wao, juu ya watu wao. Nikaambia mtu apindue hii agenda sasa. It's too much. Apindue hii agenda. Hao ambao wamelia, hao ambao wamepangiwa vibaya, abadilishe Mungu ikuwe baraka kwao. Na wale ambao wamefanyiwa mabaya, wale ambao wamefishwa mafishoni, wako mafishoni, familia zao zinalala usiku hazisikiria, familia zao hazipati amani kwa sababu yao jamaa wao. Mungu apindue ajenda sasa, awape baraka, awavunte machozi, familia zao warudilie familia zao. No matter the situation, watarudi wakiwa, but wawe uhai. Hiyo ndio ombi nilikuwa naomba. Wale ambao wamelipwa ili waende kufanya maovu, Mungu apindue ajenda. Hiyo pesa ambao walikuwa wanalipwa wasiitumie kwa amani, ama wasitumie na njia zingine mbaya, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu hapandi uongo. Mtu wetu hataki changanya changanya. Imekuwa too much guys, imekuwa too much. Uko kwa nyumba yako lakini huna amani. Hujaibia mtu, hujafanya makosa lakini huna amani, kwa sababu unaindwa huku na huku. You don't know even the closest friend, you can't trust them, kwa sababu hao ndio wanatumika. Hao ndio wanatumika kutuangamiza, kwa sababu hao ndio wako rahisi kutupata sisi. Rafu ndiye huyo, Chisaka ndiye huyo, Abigail ndiko kare, maskini mtoto wa mtu.